Kuuliza mpendwa, hayo magonjwa yanawakilisha nguvu inayotawala ndani yako. Sasa kama unatawaliwa na nguvu ya Mungu, maana yake ni kusema kwa Mungu magonjwa anasema yote kwa kupigwa kwake yeye sisi tumepona magonjwa yote. Tukiona unatawaliwa na masikini, manake tayari amefanyika masikini, wewe uwe tajiri lakini bado unatawaliwa. Manake ni kusema ndani yako bado nguvu inayotawala ni ya shetani ambayo ni giza. Ukienda kijijini, mara nyingi nimekuwa nikiwaambia kijijini, asilimia kubwa kijijini, mahali ambapo wamejaa wachawi, unakutana tu na vinyumba vya nyasi nyasi tu. Saa nyingine hata umeme hujafika au umeme ulienda wakaukataa. Yaani wamebaki tu hali ya ukame. Ukiwaangalia watu wa huko vijijini wamechoka, manake wametawaliwa na nguvu ya giza. Na ndio maana akienda mtu mwenye nguvu ya Mungu ambaye anamwakilisha Yesu Kristo, watafanya vita na yule mtu, watapingana na yule mtu, kwa sababu wanajua huyu ameleta nuru na sisi tumezoea kukaa wapi? Kwa jina la Yesu leo giza litaondoka. Aliyesema amina wa kwanza kupokea. Narudia, kwa jina la Yesu leo giza lazima liondoke. Giza linalotawala ndani yako leo litaondoka. Haleluya.